Amefunzwa na Paulo, na ndio anaambiwa basi na yeye awafunze ndugu maneno yale, naye atakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kaa ni kama tunasoma Biblia ikiwa inverted, lakini ukweli ni huu: kwako ndio ukuwe mtumishi mwema wa Kristo Yesu. Sisi kuna mambo kufika hapo tumefunzwa ili tuitwe wana kwenye ufalme wa mbingu, si ni kweli? Tangu tulipookoka tulizaliwa upya, na Biblia inawaita watoto wa imani ambao Paulo anasema wapewe maziwa kwa ajili ni watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile tumezidi kukaa kwenye wokovu, tumezidi kupitia mafundisho, tumezidi kuambiwa maneno ya Mungu, tumezidi kukomaa, si ni kweli? Ule mtu aliokoka 20 years ago afanani na mtu aliokoka last week kwa crusade, si ni kweli? Kuna mambo fulani umefunzwa in your journey of salvation, na ndiyo haya maneno Paulo anaambia Timotheo, basi maneno haya uwafunze ndugu, ili wewe ufanyike mtumishi mwema wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na sababu ya kuwauliza ni wangapi wameokoka, maana nimekuta nyinyi wote ni ndugu. Basi inanifaa mimi niwafunze maneno haya, inafaa wewe uwafunze ndugu maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba nawe pamoja nami basi tufanyike watumishi wema wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa wazoefu wa imani. Praise the Lord. Or in English, we need to be well nourished in faith. Tusiwe wachanga kwenye imani kwamba mambo madogo madogo yatafanyika ya kututingiza. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma nikichanganya Kizungu na Kiswahili na msamehe. Mstari wa 7 unasema, having nothing to do with godless minds and old wives' tales, rather train yourself to be godly. Praise the Lord. Tukiondokea hadithi, Biblia inasema hadithi za wanawake wazee ambazo hazina undini ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ama habari wanayuthi siku hizi wanaziita stori za jaba, si ni kweli? Tukiondokea hizo stori za jaba ambazo hazina uungu ndani yake, tukiondokea habari ama mafundisho ambayo hayana misingi kwenye neno la Mungu, ili kwamba nasi tukaweze kushika, ama Biblia inasema hapo chini, tukiitafuta utauwa, ama kutafuta uungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapowafunza hawa ndugu mambo haya, ndio ufanyike mtumishi mzuri wa Mungu. Basi kunayo mambo ambayo Biblia inatuelekeza yale ambayo tunafaa kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. And the first one tumeambiwa tuondokee hadithi za wanawake wazee, ama nikisoma kwa Kiswahili inasema, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Bwana Yesu asifiwe. What does this tell us? Kunazo habari, kunazo hadithi katikati yetu, hata kwa wale ambao tumeokoka, tutapewa zikae ni kama ni hadithi za maana, ila ndani ya zile hadithi hakuna dini, hakuna kujua Mungu, hakuna mwelekezo wa Biblia. Hadithi kama zile Biblia inatuonya kwamba tuzikatae. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nawe ujizoeshe kupata utauwa, or to train yourself to stay a godly life. Praise the Lord. Kwa kwewe kuweza kuelekeza ndugu ama kuwafundisha ndugu, lazima uishi maisha ya utauwa. Praise the Lord. Because sitatoka kwa nchi ya ulevi nikuja kukuambia basi usilewe. Tunaelewana? Halo? Hatutapatana kwa mganga Baba Kikuma, na tukikuja kanisani Jumapili nikuambie ni usiende kwa mganga. So you are first to live the life ili uweze kufunza mwingine. Tunaelewana? You have to actually be a Christian for you to preach Christianity. You have to be holy for you to preach holiness. You have to be true for you to preach trueness. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Pole pole tu, mstari wa 8 unasema hivi: for physical training is of some value. Bwana Yesu asifiwe. Kujifunza kwa mwili huyu kuna faida ila kidogo. Tunaelewana? Biblia ikatai kujifunza kwa mwili huyu. When we talk of physical training here, hatuzungumzii kuenda gym. Karo. Si kuenda gym.
Physical training in matters faith ni mambo kama yale tunasema leo nitajinyima sitakula, kwa kuna kufunga sehemu ya physical ile physically haukuli chakula, but behind the fasting what do you do? For physical training is of some value, it is important. Si ni vizuri? Si ni vizuri physically kujifunza kufika kanisani mapema? Halo? Si ni vizuri kujifunza kuimbia Mungu? This is a physical deed. Haya ni mambo tunafanya kwa matendo ya mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema yako na faida ila kidogo. Tunaelewana? Yako na faida ila, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo. So sikatai kuna faa ila, praise the Lord. Unajua hata katikati ya kongamano la wa Kristo kuna watu wavivu. Mmewahi notice? Sijui kama mnanielewa. We have some very lazy Christians. Lazy in the physical realm. Pigeni makofi. Sisemi sahi mpige, na waonyesha lazy. Sasa na nyinyi kwani hamjui jokes? Lazy in the sense that simameni tuimbe. Simple instructions. Wimbo ikiwa stanza ya tatu ndio mtu anaamu inua mikono. Kuna mnyama anaitwa sloth. Ni wangapi wanajua huyo mnyama? Sloth ni Julie. I knew Julie will win on that one. Ni mnyama aendangi mbio na afanyangi mambo zake, hata kama ni kukula anachukua mdudu. By the time afikishe hapa mdudu ashatoroka, anakuta ni mkono mtupu. Lazy in the physical realm. Sijui kama mmeona watu wa aina hiyo. Niko na mmoja kanisa ya Ushago. Acheni nisengenye huyo ndio yuko hapa. Umeona wakati sifa imeshika kabisa, kila mtu ako. Umeona hiyo time? Yeye ako tu. Na apigangi hata na rhythm, sijuangi rhythm inapoteanga wapi. So the Bible says it is okay to physically train on issues Christianity, lakini ni ya faida kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utauwa ufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima na wa sasa na ule utakao kuwepo baadaye. Godliness will be of profit now and even in the future. Praise the Lord. So tunapojizoesha mambo ya mwili huyu, tujizoeshe pia utauwa. Tunapojizoesha kuwa physically fit for the work of the Lord, we also need to be spiritually fit. Praise the Lord. And this is what I'm saying, kwamba kujizoesha kwa mwili or physical exercise of this body, it is important. Leo tukisema tutoke hapa tuende Masailand tupeleke injili. Unajua maandiko inasema since the time of John the Baptist, the kingdom of God has suffered violence, and it is only the violent who will inherit it. Si ni kweli? Only the strong. So wewe ukiwa mtu mdhaifu kimwili huyu, ukiwa mtu huna nguvu, kuna mambo hata ya rohoni hautafanya, si ni kweli? Ila mwili huu una kipimo. Our spiritual, our physical strength has some limits. Kuna mahali itafika nguvu ya mwili huu ishindwe. Hapo ndio unahitaji spiritual fitness, na ndio sababu unaambiwa basi utauwa utakufaa kwa mambo ya masaa hii na mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. How many of you umewahi witness mtu akiombewa deliverance? Kama umeona mtu akiombewa deliverance, alikuwa amepagawa na mapepo, ameletwa aombewe, akaombewa ukaona ikienda, inua tu mkono. Sisemi wewe ulimwombea, nasema uliona ama ulihusika. Inua mkono vizuri, kwani mnaogopa? Bwana Yesu asifiwe. Can we agree mtu akiombewa deliverance, kuna mahali nguvu inapitanga ile ya kawaida ya mwanadamu, anaanza kufanya vitu ziko zimemzidi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hapa wakati mmoja tukiombea msichana, sijui hata alikuwa ametoka wapi, alikuwa na roho sijui ni kama ya nyoka. Ticha ulikuwa? Maneno alikuwa anafanya, is it normal for a young girl? Bwana Yesu asifiwe. Hello, wacha nichukue msichana Wa mwili mdogo kama my daughter pale Kaleche. Yeye anasema yeye amekubali wa mwili mdogo. Huyo msichana akue ndio ashikwe aweze kuwa strong. I have to combine forces na Baba Kevin na teacher na Sam, hata nimetoa teacher hata yuko na hiyo nguvu, na Felix, na bado tutafute mtu anapita atushikie ndio tuombee. Bwana Yesu asifiwe. Ila in a normal scenario, Kaleche nitamwachia Karo na story amalizane nayo, si ni kweli? But ikiingia ni mambo ya rohoni, there is an extra power. Now imagine telling somebody aweze kuombea mtu deliverance, amepagawa na mapepo, lakini umuombee deliverance na nguvu za mwili huu, ati umepiga gym. Utawezana? You won't even communicate. You won't even communicate to those spirits. Na ndio sababu Biblia inatuambia exercise ya mwili huu kwa mambo ya Mungu ni faida, ila kidogo, lakini utaua utatufaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Biblia inasema kuhusu watu waliona vile Paulo anatoa mapepo na nguvu za jina la Yesu, na wao wakaenda kufanya nini? Si Paulo, kina Petro. Mapepo ikawatandika ikawaambia, huyo Petro tunamjua na Yesu mwenyewe tunamjua, lakini nyinyi hatuwajui, maana they didn't connect in spirit. Praise the Lord. Tunaelewana? Lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Godliness will benefit you in many ways, even in the spiritual realm and even in the physical realms. Godliness is of benefit to a Christian. The theme is becoming a good servant of the Lord. Praise the Lord. Verse 9 inasema, ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Praise the Lord. Mambo haya tunayozungumzia, tunajitahidi ama tunajisumbua kwayo kwa sababu kunaye Mungu ambaye tunamwabudu. Kunaye Mungu we need to be accountable to. Bwana Yesu asifiwe. Wakati haukuwa umeokoka hizo enzi, Bwana Yesu asifiwe, hakuna mtu angekulaumu ama angefikiria unafanya kitu fani ukifanya mambo ya dunia, si ni kweli? But mnajuanga kwa nini ukiokoka unaanzanga kumulikwa na mambo? Normally kitu ulikuwa unafanya last week, watu wanakushangaa ukifanya saa hii kwa sababu umeokoka. Are we together? Mtu alikuwa mlevi kabisa, alikuwa analewa anaanguka hapo kwa barabara, na whatever we could do ni kumwamsha, kumsindikisha, tumpeleke nyumba. One week after ameokoka na tumejua ameokoka, ukimpata hapo amelewa, kwanza utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nilipata rafiki yangu mmoja ameokoka, wacha niseme tu hivyo. Amelewa kabisa, ile kulewa serious. Umeona mtu amelewa serious? Ile hata hawezi kuamka, sijui nguvu inaendanga wapi. Baba Kevin anatembea kama Mr. Bean. Bwana Yesu asifiwe. So akabebwa akawekwa nje ya kazi yangu mahali. Unajua kuna sijui kwa nini hiyo aibu hutokea wapi. Juu kama ingelikuwa tu mtu wa kawaida, si ni mlevi tu. Lakini niliimagine huyu mtu na jina vile ako na jina kubwa kwa mambo ya Mungu. Amelewa mwenyewe hawezi simama hivi. So nikasema hapana, at least tufiche aibu, tumbebe tumfunike pale, tuite bibi yake amkujie. Praise the Lord. And that is what we did. Kwa bahati mbaya mtu akampiga picha akiwa hapo kwa kokoto. Alikuwa amewekwa kwa ballast hapo nje. Mtu akampiga, na ndio maana Biblia inasemanga tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Hello. Wewe utadhani uonekani, uko Kathonzweni, hakuna Mama Kevin, nani anakujua Kathonzweni? Hakuna teacher. Uende Bugoma, ni nani anakujua huko? Ila kwa sababu tumeokoka, tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Hata hutajua vile ilijulikana. Mtu akampiga picha na akatumia bosi yake. Na unajua mimi innocently nimemsema hata sikuweza kumbeba juu ni mtu mzima. Sisi nikiambiwa nikubebe na umelewa. Mtu akilewa pia kumbe anakuanga mzito.
Tukabebeana sisi wote kwa kakona, tukamsunda hapo kama pale kumekaa kaleche, at least tumufiche ai. Alipoamka akanipigia simu, wewe uliona tu nifanyie hivyo? Nikashindwa sasa tena nilikosea. Kumbe yeye anateta, bosi yake anamtetesha kwa sababu ya aibu gani zile. Nikamwambia mimi sina sababu ya kukuaibisha. Nilikuwa nakuficha aibu, ila kwa sababu dunia hii imejaa macho mengi. Kwani ni mimi naonanga? Kwani ni wewe tu uko na macho? Utadhani uonekani. Ile Biblia inasema macho ya Bwana iko kila mahali, ikitazama. Teacher, siwaambie kwa sauti, ikitazama. So mambo mazuri unayofanya usidhani hayaonekani, mabaya unayofanya usidhani haionekani. Dunia inashuhudia. Praise the Lord. Tuko pamoja? Na ndio sababu tunasema mambo tunayojishughulisha nayo, mambo tunayojitaabisha nayo, tunafaa tujiulize hii swali: are they in line with being servants of the Lord? Praise the Lord. Maana tumeambiwa pale mwanzoni tuwafunze watu mambo haya ili sisi tufanyike watumishi wema wa Kristo Yesu. Si ni kweli? Tuwafunze watu. Na ndio sababu kwa maana tujishughulisha na kujitahidi kwa kusudi hili. Kuna sababu yenye inafanya usiende disco wengine wakienda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu inafanya ujizuie anasa za dunia hii wengine wakishiriki. Kuna sababu. Ni sawa kwako watu ni wagonjwa, lakini kuna sababu imekuzuia kutoenda kwa mganga. Maana kuna kusudi behind your life. There is a purpose behind your life. Praise the Lord. Na ndiyo sababu ya hiyo kusudi, basi tunajishughulisha na maneno haya tunayosema, na ndiyo maneno kwa matendo yetu tutayafunza kwa wengine. Praise the Lord. Kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Praise the Lord. Hebu sikiza mstari wa 11. Mambo haya uyaangize na kuyafundisha. Praise the Lord. Command and teach these things. Praise the Lord. So whatever you do, whatever you believe in, whatever you trust, command and teach others. Praise the Lord. Maana kuna kucommand, sio mambo na please. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Si nimewambia kuna Wakristo wavivu, hata kupiga makofi ni shida. What we do with those? We command and teach. Praise the Lord. Maana sisi wenye kuelewa, if we don't do that, jukumu inakurudia wewe. Kama Biblia inasema kwa yule anayejua kutenda wema na huyo atendi, kwake huyo ni dhambi. Praise the Lord. Wewe umeniangalia tu nipotee njia. Umeniangalia ukijua tu vizuri. Hivyo Jafeth ameenda. Huyu ni kupotea anapotea. You are supposed to command and teach that person. Praise the Lord. Maana utakapo nigeuza nirudi kwenye njia ya Kristo, basi unafanyika mtumishi mwema. Maana pale mwanzoni tuliambiwa hivyo mstari wa 6 kwamba if you point these things out to the brothers, if you point them out to the brothers, ukiwaonyesha, you will be a good minister of Christ Jesus if you point it out. Praise the Lord. Wewe umeniona kwa mambo yenye haifai, unaniogopa ama unanitakia mabaya, unanyamazia. Praise the Lord. Are you being a good minister? Are you being a good sister? Umeniona tu nikisema tunaenda kubanjuka, na unajua tu vizuri hizi sio tabia za Wakristo. Unasema haidhuru, ni mtu mzima, ako na kitambulisho, wacha aende akabanju, aende mugithi. Bwana asifiwe. If you point out these things, and you see, the Bible says that we have been given the spirit of boldness. Sio roho ya woga, si kweli? Na ndio sababu ile inatuambia command and teach. Bwana Yesu asifiwe. Don't let anyone look down on you. Huyo ni mstari wa 12. Don't let anyone look down on you because you are young. Praise the Lord. No excuse. Wana youth. Hello. Kama wewe ni mwana youth, hebu inua mkono.
Praise the Lord. Mpaka John Shini mwana youth. Don't let anybody look down on you. Ati kwa sababu wewe ni mwanarika ama wewe ni wa umri mdogo, useme hauwezi nirekebisha. No, you are doing it wrong. Refer to verse number 6. Imesema aje? If you point these things out to the brothers. If you do what? If you point these things out. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa? Ni sawa. Hata Biblia imesema umri uheshimiwe. Si ni kweli? Si ni maandiko? Heshimu nywele nyeupe. Tunamsoma maandiko. Mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Praise the Lord. All of us. Si hawa ni watu wanaamini Kristo. Point any one of them, they should become a kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. For you to actually qualify kuitwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu, as long as wewe ni mwamini wa Kristo Yesu. Simama peke yako ufanyike kielelezo kwa wale wengine. Bwana asifiwe. Hello, tuko pamoja. But set an example for the believers in, tuanzie hapo. An example to the believers in speech. Point number 1. In, hamuna nguvu. In, hapo kuna watu wananiambianga ni watu wanapenda kizungu. In, praise the Lord. Kiswahili inasema kielelezo katika usemi. Hiyo ni point number 1. Usemi. Usemi ni nini? How do I explain usemi? Usemi. Speech. How we talk. What we talk about. Speech. Praise the Lord. Do you realize as long as uliwekelewa jina ya mtu ameokoka, people listen to what you say. Praise the Lord. Mnanielewa? What I'm saying is, wacha hapa kanisani, hata huko kwa mtaa, hata kazini, hata ushago kwenu, people will listen to the words that come from your mouth. Praise the Lord. Walinganishe. Does it tally with the words of a person anakiri kwamba yeye ni ameokoka? Bwana Yesu asifiwe. Watu watasikiliza maneno usemayo, waone kama yanafanana na mtu msomaji wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu midomo yao imejaa maneno makali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Akifungua kinywa ni kulaani. Akifungua kinywa ni matusi. Akifungua kinywa ni maneno machafu. Ili hali bado anajiita Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Usemi wetu unafaa kuwa kielelezo kwa wale wanaoamini. Ndio hiyo itatumika kwa wale wanaoamini wajifunze kwayo, ufanyike mtumishi mwema kwa Kristo Yesu. Praise the Lord. So let us be very careful of the words that leave our mouths. They can hurt, they can heal. Praise the Lord. I am very sure hapa kuna mtu amewahi kwazwa na neno imetoka kwa mdomo ya Mkristo mwenzake. Ukweli ama uongo? Hello? Ni ukweli ama ni uongo? Ninanena kitu na labda hata sikukusudia nikuumize moyo, lakini kwa vile nimeitoa inafanyika ya kukuumiza moyo, hata wengine wanaacha ushirika. Ni ukweli ama ni uongo? Saa hizi mlevi akiingia pale na akutusi mpenda amani, sijui ndakutusi aje ndio uelewe ile ya mlevi, sitaki kutusi. Akutusi, how will you take it?
Unangoja church ishe.
Muonane nje. Hiyo nayo ni kali. Na mama Judy akikutusi, akisimama hapo akutusi ile yake yote, unameza.
Ameza.
Lakini itakukwaza ama itakukwaza? Itakuumiza. Because I want to imagine kwa barabara tu utapatana na watu wakiwa na maneno makali, maneno mabaya. Wengine kazini unaharakishwa mpaka unakwazika. Si ni kweli? Haujachapwa na mtu, lakini ni maneno ya mdomo. Na ndio sababu tunaambiwa tukue kielelezo hata kwa usemi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mama wangu, Muhindi anakuambia konda, konda nyumba.
Kuja hapa, shuka, wewe uko hii namna hii, wewe ni na tunaona wewe ni mweupe, anakuita mweusi tu. Unakasirika, lakini kwa sababu ni maneno yake, si ni kweli? Am I communicating? Set an example for the believers in speech. Praise the Lord. Wacheni kunena kwetu kukue kunena kwenye upole, tunene baraka. Unajua hata watu wengine wameona ubaya kwa sababu wamenenewa maneno mabaya, si ni kweli? Leo ukifanya mzazi wako mambo mabaya, akulaani, si ni maneno anatamka? Are we together? There is power in what we say. Biblia inasema ulimi ni sehemu ndogo hii and very soft, ila inaweza dunga kuliko kisu. Hii ulimi mnaona, si ni kweli? So train yourself what you say. Number two, praise the Lord. Set an example for the believers in life. In life. Praise the Lord. Tunaelewana? When we speak of life, ni vile unaishi maisha yako, mwenendo wako, njia zako, mambo unayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Because somebody is watching you. You are an example to somebody. Wewe unaweza kujidharau, lakini wewe ni role model wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. One time mtu alinisimamisha akaniambia anatamani vile mimi ukaa na Mama Julie. Ati saa zingine hata tunakosananga karibu ajui, lakini kumbe yeye anaangalianga vile tunaishi, anatamani siku nitaolewa ama nitaoa, heri nikae maisha kama gani? Wewe kwako unaweza ona kama ni kawaida tu, sio ni normal life. But you have to be very watchful of what you do or how you do it. Kuna mtu anakutazamia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza dhani ni maisha yako ya kawaida. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Kristo, na ndio uweze kufanyika mtumishi mwema. Biblia inasema kuwa an example hata kwa mwenendo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. How you live. Next. Bwana Yesu asifiwe. Katika upendo, in love. Bwana Yesu asifiwe. How many people in this church love me? Well, kama uko sure tu na usidanganye, kama uko sure unanipenda. Mimi nangoja ya flow. Oh, mko sure? Haki, tusidanganyane. Unaona nani pale vile amecheka? Nani? Sam. Karo hajanipenda? Oi, Karo. Kariki. Kama uko sure unanipenda, inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nawapenda. But I want to tell you something. How you love is also key. Praise the Lord. Vile unavyopenda ukuwe kielelezo kwa hawa ndugu, vile unapenda. Upendo umeinua watu kanisani, upendo umeumiza watu kanisani. Ukweli ama uongo? Tunaelewana? Kwa sababu ya upendo, we are being told to become an example. Vile Samu unanipenda, watu waangalie waone ndugu na ndugu wanapendana pasipo unafiki. Hivyo utakuwa kielelezo kwa wengine, si ni kweli? Lakini Baba Kevin, nikikuchekesha hapa, na unajua sisi wawili vile tuna relate ni sisi tunajua, but ule mtu ako hapa kando anaona tu, ili hali tunapocheka nikikupea hug, nyuma yangu nimeshika kisu nikudunge. Hiyo ni upendo wa kweli? Halo? Watu wamependana kanisani wakioneania wivu. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa sababu sisi ni ndugu, tumeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, haleluya. Ili hali sikutakii wema na bado tunapenda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamependana kanisani, wamewekana mimba na si mtu na mke wake, sio bado ni upendo? How we love. Watu wamependana kanisani wakanyang'anyana, kwa sababu mnanipenda sana. Si mimi ni mchungaji wenu? Mnakumbuka hadithi tulipewa hapa na askofu kuhusu ule mama alienda kubeba TV aleta kanisani kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, how we love, we need to give a good example. Praise the Lord.
Ati Flo hawezi niita daddy, lakini ataita bishop ama ataita mchungaji Francis. Kwangu nawekewa kwa sahani ya plastiki imevunjika saidi moja, ndio mzee wa kanisa akikuja ama askofu awekewe. Tunapenda ni sawa, ila saa zingine tunapenda vibaya. Inafaa tukue vielelezo hata kwa Wakristo wengine. Praise the Lord. Hello. Sisemi askofu asipendwe wala asiheshimiwe. But I'm just saying how we do these things. Let us do them right. Kuna watu wanatutazama. Bwana Yesu asifiwe. Teacher, ni ukweli ama ni uongo? Unatazamwa na wanadamu na wanataka kujua unapenda namna gani. Kwa hapo kwa upendo tukue kielelezo. Ni sawa ninawafunza upendo, ila sipendi mke wangu. Hiyo ni upendo wa kweli? Ni sawa nimesimama hapa mbele, mimi ndio niwaonyesha vile tunafaa kupenda. Na Julia akivunja Ramos, ninamvunja mkono. Kwanza sasa hii anacheza na simu. Weka simu chini. Hiyo ni upendo bado. Napenda hata vitu vyangu kuliko vile napenda watu wangu. Hiyo ni upendo wa kweli. Wakristo inafaa tujue, ili sisi tufanyike watumishi wema wa Kristo, si mambo ya kuinua mikono na kuongea na lugha pekee. Hata the way we live with our brethren around us. Praise the Lord. Tukue kielelezo hata cha vile tunavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Tupende vizuri. Praise the Lord. Na hakuna kitu kizuri kama upendo usio na unafiki. Ile unajua fulani ananipenda na hawezi kuniondokea nikiwa na shida. Hiyo upendo ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Si ni upendo imefanya Yesu akufe msalabani? Halo. Unajua hakuna kitu tulikuwa tulipe Yesu. Hakuna. Alikufa kwa sababu purely atulipie deni ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni wangapi hapa wanaweza kubali wakufie msalabani kwa sababu ya Jafet? Eh? Si mmeniambia hapa sasa hivi mnanipenda. Sasa tena mmegeuka. Yaani kimeumana sasa. Mnahitaji mtoe mtu mmoja aniokoe. Amuta. Na ile upendo mlikuwa mnainua mikono hapa ilikuwa ya nini? Nyinyi wote ni Karo tu wa kuinua mkono. Na labda Karo unaweza kufa kwa sababu yangu. Hata hiyo. Praise the Lord. And that is why nasema tukue kielelezo cha upendo. When love also becomes too much, it becomes dangerous. Hello? Upendo ukipita mipaka inakuwa pia hatari. So as Christians we also need to know our boundaries. Usipende ukuwe mjinga. Tigo? Yes, you are not supposed to die for me. You are not my savior. Yesu alikufa na hiyo imetosha. Ate yeye tunapenda mchungaji wetu. We can die for you. Who told you? Mwingine niliona ameandika kwa WhatsApp. Wakati nilisikia sister yangu akiambia boyfriend yake anaweza ua watu wote juu yake na lalanga na upanga. Utaua watu kwa sababu ya mtu. Usipende na ujinga. Sawa sawa, wanarika. Nyinyi ndio kikiumana mnapendanga yote. Hello. By the way, even the romantic love, when you love too much, it hurts too much. Those are real life stories. Hautaambiwa kwa maandiko, sawa sawa. But ukipenda sana Karo, kuna vile unaweza penda uzidi mipaka. Siku utakwazwa, hiyo moyo utakuwa unaokota sehemu moja Kayole, nyingine Kawangware. By the time upone, mwenye alikukwaza yeye alisonga na maisha. Si ni kweli? Biblia inasema kila kitu ifanywe kwa kiasi. Si ni maandiko? Yes, you don't also love in a stupid way. You love a controlled kind of love. Bwana Yesu asifiwe. You love for a reason. Utanipenda tu bure, hivyo tu bure, ati nakupenda tu. Na ukikuja kwangu ukiwa na njaa siwezi kukusaidia. Unanielewa? Hata ukiwa mgonjwa siwezi kukuombea. Basi hiyo ni upendo wa aina gani? Let us be good examples of how we love. We should love with reason. Sawa sawa. Hata kanisani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. In faith, we need to be good examples to our brothers In faith. Nasoma maandiko by the way. Sijui kama mmenotice. Tunasonga na maandiko sawa sawa. Kwa imani. What do I mean? Kuwa kielelezo kizuri kwa ndugu zako kwa imani. Si sisi wote tunaaminia Kristo Yesu. Hello. But there is a difference between faith and fanaticism. Nataka tuelewane. Imani ya kawaida, si tumefunzwa mambo ya imani? Bwana Yesu asifiwe. But when you believe, or rather you have faith without reason, you cannot reason, it goes to the next step inaitwa fanaticism. What is fanaticism? Believing beyond you being secure. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaitwa nani? Na hapo walikuwa wanaenda kuendea mbinguni. Not Ezekiel, alikuwa anaitwa nani huyo mchungaji? Shakahola. Imani ya Shakahola, hiyo ni imani salama? Halo? Shakahola walikuwa wanaenda kufunzwa Biblia. Wewe kwa Mackenzie, mtu ndio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaenda kufunzwa maandiko, mambo ya imani, vile Yesu alisema na vile neno inasema, si ni kweli? Na wakaamini. Let me ask you, a very well learned person, dokta mzima, ako na digrii ya udaktari, anajua kupasua kichwa, anaacha kazi aende Shakahola akatafute imani, akufe azikwe huko, si ametuacha tu huku tukikula githeri yetu? Is that faith or fanaticism? Hiyo si imani, hiyo imekuwa ujinga. Tunaelewana? We have to be good examples in faith, kuonyesha jinsi tunavyomwaminia Yesu Kristo. Tusikuwe watu wa imani ndogo, tutawaangusha wengine, ila nasi tusiamini ya upuzi, tutapotea wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kufanya kila kitu kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. We need to be good examples in faith. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikiwa form 4, my father alikuwa polygamous, alikuwa na mtu mbili. Mtu? Yeah. Namna hiyo. Alikuwa na watu wangapi? Wako tu, yeye ndio alienda, walibaki my mom na huyo mwingine. Wako tu. So nikiwa form 4, kwetu kuliletwa mganga. Mtazamaji, unajua mganga wewe? Witch doctor. Na kwa sababu nilikuwa nimeokoka na my young sister alikuwa ameokoka, alikuwa class 8. Sheria ikatoka kutoka juu. Kila mtu lazima ashiriki. Nilikuwa nangoja exam. So nikaenda nyumbani. Na nilikuwa nimeokoka by the way, usione hivyo. Nilikuwa nimeokoka. Nikaenda nyumbani. Sikuwa nimeenda nyumbani kushiriki kwa ile kitu. But nilipofika nikawaambia mimi sina shida kwa sababu najua nyinyi hamwezani na mimi. Nimekuja kwa sababu ya my young sister. She's young in faith na sitamwachilia aingizwe kwa ibada zenye atataki kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. And why did I do that? Because I knew ni mimi nimehubiria dada yangu mdogo na kwetu watu walimkataa Mungu. By the way, ni wakati huyu tu watu wameanza kugeukia. Mboma yetu ilikuwa mboma si mzuri na mambo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeokolewa na Mungu kutoka very deep places. Praise the Lord. So ikabidi nitoke shule niende nikatetee my young sister. Na nilipofika, I have one step brother mwenye anakuanga kisirani sana, Flo anamjua. Hata yeye kupita na wewe ni 1 minute. Interestingly enough, nilipofika ni yeye alikuwa wa kwanza kunitetea. Akasema, huyu tunamjua, msimlazimishe kwa maneno gani? Na kama shida yake ni yeye tu na sister yake, simuache. Ikawa pana hapa, kila mtu lazima ashiriki. Praise the Lord. But I had to become a good example to my sister. Maana nikishiriki mimi kwa jambo hili, kesho nitamwambiaje tuamke tuende maombi? Bwana Yesu asifiwe. There are people who are looking up to you. Wewe unaweza jiona tu Mkristo wa kawaida. Kuna mtu anaombanga, I wish ningekaa maisha ya Mama Karo. Hiyo tu unaonanga. Kuna mtu ana wish, I wish angekuwa hapo. So usiku ukafika, nikamwambia my sister, tukilala hapa, hao watu wanaweza tugeuke usiku. Tuende kanisa.
Wakati tulikuwa na young pastor alikuwa anaitwa Pastor Mololo. Si tukaenda kuo. So ibada ilikuwa kwa hiyo mboma kubwa. Mama yangu ndio kashugua hiyo mboma kubwa. Sasa si huko ndio sheria inatolewa. Ibada ikapelekwa wapi? So unajua mahali kuna uganga, kuna kuchinja, walikuwa wamenunua mbuzi. Kuna fobe, fobe, fobe. So sisi tuko kanisani tunaomba. Na wao kuna ibada nyingine inaendelea wapi? Na tukaeleza pastor, tukamwambia yenyewe hapa wewe usipotusaidia sasa tutaumia. Na ndio sababu nataka kukuonyesha why it is important to be a good example in faith. Pastor akatuambia wao wata exercise imani yao kule, na sisi tu exercise imani yetu wapi? Hapa kanisani. And that is the first time I had a kesha of three people. Mimi, my young sister na pastor. Na tukaomba ikifika kitu saa 8 hapo saa 9 tukalemewa na usingizi, tukalala wapi? Kanisani. Hatukujua vile tunaomba. My step sister alienda akachukua ile pombe ilikuwa imepikiwa mganga, akakunywa yote. Akawatandika usiku mzima. Hiyo ibada haikuendelea. Si sasa niamuka kesho niende, anaitwa Mweni, unajua Mweni. Yeye ndiye alikunywa hiyo pombe. Aliwaonyesha huo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mpaka huyo mganga akasema kuna shida, mumenidanganya. Hii mboma haitoshani, kuna watu wa hii mboma hawako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu sikudhani ni kitu kubwa. Si mimi nimekuja tu kutetea my sister. Kumbe kuna vurugu ninafanya mahali kwa udogo ule nilikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. So what am I telling you? Kuna mtu amebakisha hivi tu, umuonyeshe tu njia ya imani nzuri, moyo wake usaidike. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe basi unatumika kupanda doubt ama Bwana Yesu asifiwe. Na yeye amekuja ameaminia Mungu. Kama ni ule Mungu wa Teacher Sara, ninaenda tuabudu na yeye. Amekuja amekueleza shida zake, unaona zikiwa mingi, unamwambia ama kuna muombaji, kuna mtu ana, unaelewa? Your word may be what I need. Kwa imani univukishe mto. Bwana Yesu asifiwe. Hata sijui kama mnanishika. Mnanishika? Nyinyi mnajua kuna mtu upotelelea the last minute. Alikuwa tu amebakisha kitu kidogo tu avuke. Lakini kwa sababu ya kukosa mwelekezi, kwa sababu ya kukosa mtu wa kumwambia si hivi ni hivi. Kakitu kadogo tu. Mstari wa 6 ulisema hivi, if you point out these things, ukionyesha tu ndugu, hiyo peke yake imekufanya mtumishi mzuri wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wacheni waambie, ukweli ni huu, especially the world we are living in, watu wamepoteza matumaini completely. People are desperate, people hawajui waende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuita sisi the salt of the world. Sisi munyu wa nthi. Praise the Lord. Sasa hata ukiwekewa mukimo hapa na chumvi hapa, usipo mix, si utakula mukimo mbu? Mnanielewa? So salt must be in the food for it to taste. Na ndio sababu nasema huyu mtu unaona, na wengine watakuja kwako wakijifanya strong, si ni ndugu ama ni dada? I also don't want to feel ama munione mnyonge ama munione mbaya. Nitakuja katikati ya kongamano la watu wa Mungu nikitafuta msaada, labda nimejiweka nguvu hapa kwa uso, ila moyoni ninaumia. Na wale watu ninangoja wakuwe kielelezo wanafanyika kikwazo, ama ninashangaa mtu mwenye nilikuwa naona ndio wa imani kabisa, sasa tena ame backslide. Imagine ile mambo yote nilikuwa nimejiandaa. Leo ni Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nawaambianga hapa by the way, sijui kama mnaonanga nikiwa serious. It is important. It is important. Every Sunday kujuanga kwa nini Japheth hajakuja kanisani. Praise the Lord. Leo ni wangapi wanajua mahali bishop yuko? Inua mkono tu kama unajua. Thank God aliwaambia. Kuna wengine hawajui na hata hawajauliza. Ni wangapi wanajua mahali Francis yuko?
Let me tell you something. A story that I always tell about the lion. Simba ni mnyama mwenye nguvu, si ni kweli? Na mara mingi simba atakufa huko jangwani, I mean huko kwa bustani, kwa sababu ya kukosa chakula. True or false? Akiwa mwenye nguvu na mbio hivyo, simba hukufa kwa sababu ya njaa. Hata hao mnaona wakikaa hapa. Saa zingine mtu amekwazika moyo, amelemewa, anahitaji tu a good brother or a good sister asikie moyo wake umeinuka tu. Bwana Yesu asifiwe. So don't undermine your impact in my life. Sawa sawa. Usione sehemu yako kwa maisha ya mwenzako kama ni kidogo. Even how you trust God. Praise the Lord. Wangapi wanajua mchungaji Kaloki, Reverend Kaloki? I think he's the father of faith wa LGM. Ni brother ya mama Brayo. Sijui kama mnamjua. Reverend Kaloki ataamini anything na itaenda through. Wale wamewahi shikashikana na Reverend Kaloki, mimi ninamuitanga mzee wa imani. Maana he will trust God even for your problem. Na haimaanishi ana zake. Saa hizo anateseka kuteseka yeye. Ama ninaongea ukweli uongo kuhusu hiyo ndugu yako? That man will trust God for your issue. Na saa hiyo yeye amebeba mizigo ya kushangaza. Bwana asifiwe. Lakini atakuonyesha vile ya kwanza hiyo yako hata ni kidogo, na vile hata Mungu atafanya, na ataomba na wewe, ataenda kukuombea hata kama hujui. Bwana Yesu asifiwe. And you will keep trusting. The Bible says one time mtu aliletwa kwa Yesu akiwa mgonjwa, wakakuta watu wamejaa mpaka pale kwa mlango, wakabomoa mabati, wakamteremsha. And then the Bible says a very funny statement. And Jesus looked into the faith of those men. Imani ya wale wamemleta. Bwana Yesu asifiwe. How we need to be good examples in faith. Wewe vile utaaminia Mungu kwa mambo yangu na yako, itaweza fanya imani yangu ikue rekindled. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu na saa zingine moyo huchoka, si ni kweli? Ama unasikia mambo imekulemea and you have a heavy heart. That is when I need a brother to guide me in issues faith. Praise the Lord. Hello. So far, are we together? Ngoja niongezeka kitu kingine hapo. Ni vizuri tukaange tukiwa spiritually alert around brethren. Sawa sawa. Aki ni makosa. Ndugu ama dada ateseke katikati yetu and nobody feels it. Nobody knows it. Nobody has an idea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua sisi wote hatujaumbwa watu wa kiperepere kama Jafeth. Nitakuja nikwambie si chakula. Kuna mtu atakuja hapa na haja fast, lakini hata kutoka jana hakukula. Si ni kweli? Na angalie hivi, angalie ni nani naweza ambia akose. It is wrong. Sisi ni ndugu, sisi ni dada for a reason. Sawa sawa. By the way, umeletwa LGM na Mungu kwa kusudi. Kwa nini teacher uendangi Catholic Dono unakujanga hapa? Na hiyo kanisa ni kubwa kuliko hii. Mama Karo, ungepita tu straight uende inaitwa GNCA. But we have been brought together for a reason. Be spiritually alert. Kwa sababu huyo ndugu na dada umepewa na Mungu, kuna sababu. Sawa sawa. Just imagine how sweet it is. Okay. Nikuje hapa na cha ukweli nimelemewa na njaa. Na uelewe, uone vile midomo zimekauka. Huyu ndugu hata si shida kubwa inamsumbua, ni ugali tu na sukuma. Na wewe uniambie tukimaliza church hata kuja tukakule. Naweza jifanya vile niko na mbio uniforce, hata wale walienda kukula kwa Abrahamu waliambiwa ingieni mpumzike, muoge mguu mkule. Wakamwambia hapana, tuko na haraka. Lakini walipochinjiwa si walikula? Sijui kama mnaelewa. Of course we keep the appearances. Some we don't of course look like tuko poor. Hata Biblia inasema hata ukifunga usionyeshe watu uso umekunjana ati unafunga. As Christians we have to keep the face. Sawa sawa. But ndani wengine wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mboma zimewaka moto, lakini we keep the appearances. Hello? Kuna mtu aongeleshani na mama yake. Kuna mtu ametandikwa asubuhi na akaambiwa hata church tunaenda. Unaona Flo hapa vile anashangilia, mnadhani anaogopa vita ya jioni. Sisemi huyu wangu, nataka mnielewe. Haki ukweli sikumchapa. Julius ni kweli? Sikumchapa. I'm just using her as an example. Unatandikwa and because we have to keep the appearance. Utakuja kanisani na ukuwe na uso Mnanielewa? And then hakuna ndugu ama dada atasense huyo mama anapitia mambo magumu. Juzi we had a story of a pastor alikuwa anapiga bibi yake. Ikaleta issues huku kila mahali. Na wanaendaga pamoja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. And because we lack people who are spiritually alert, watu wanateseka wakiwa tu kwa group. In the name of tunasaidiana, sisi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia na wewe ukiwa na jambo ambalo linahitaji msaada wa ndugu ama dada, don't swallow, don't die alone. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni kama nawapatia speech, but I am teaching you to become a good servant of God. Why would brothers and sisters suffer in your presence? Na uelewi? Bwana Yesu asifiwe. Ama unaelewa, una uwezo wa kusaidia lakini una shughuli. Is it right? No. Bwana Yesu asifiwe. Tukue vielelezo wazuri kwa imani. Praise the Lord. And in purity. The last phase of that verse. And in purity. What is purity? Na si jina ya yule ya mtu. Usiniambie Purity ni mtoto wa fulani. Kiswahili inaita kwa usafi. Bwana Yesu asifiwe. Tukue kielelezo kizuri kwa ndugu kwa usafi. Halo? Wakati tunazungumzia usafi, I'm 100% sure, Baba Kevin, mkikuja hapa vile mko hivi kesho, kila mtu normal Monday attire, hatutakaa hivi. Utanipata na koti, nani amekwambia? Utanipata na katishu na kengine hata akana sleeves. Bwana Yesu asifiwe. We don't look like this on our daily life. Si ni kweli? Kuna saa zingine kuna mtu kazi yake inamfanya avae overall. Si ni kweli? Hello? Ama avae kinyasa. Si ni kazi yake? Ama hiyo siku huko kazi unakaa free free. Unakaa free free. Wewe umevaa dera kwa nyumba, urelax. Sawa sawa. Biblia inasema tukue kielelezo kwa ndugu kwa usafi. One, si maandiko lakini ni usemi wa kizungu that cleanliness is next to ehamwe. Mtu msafi huelekezwa anakaa mtu wa Mungu. Hata mlevi akivaa suti vizuri na afunge tai, mtaweza mconfuse na kwanza usipoangalia macho utadhani ameokoka, si kweli? Maana usafi unahusishwa na Mungu, sawa sawa. So wewe kama ni ndugu, physically ile kitu tunaona, you need to be smart, you need to be clean. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you the reason. One, si tumeambiwa usafi unahusishwa na uungu, nayo uchafu. Inua mkono uniambie kama umewahi ona mwenda safi ameng'ara vizuri, mwenda wazimu. Umewahi muona? Hata ukimtoa hizo nguo umvalishe zingine, atazitoa arudishe zile ziko chafu na zimefungwa manoti, zimekatakatwa. Hello, I'm trying to tell you something. Usafi ni sehemu ya utauwa. Tunaelewana? Cleanliness is part of godliness. You cannot be godly na unanuka jasho saa yote 24/7. No. Enda uoge. Si umeokoka? Enda uoge. Physically, nasema hii ya mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine ule mchungaji anakuwekelea mikono, akiinua unazirai. Watu wanadhani ni roho. Umepigwa na kajasho. Hello? Julius vichekesho. I'm talking about a very serious thing. It is good to actually be physically clean. It is one characteristic of a godly person. Sawa sawa. Hata manguo yenye tunayovaa. Wacha kusema manguo ya class. Hiyo nguo hata kama ni mtumba, ikuwe sa. Tunaelewana ndugu zangu na dada zangu? Praise the Lord. Na ndio sababu kukatoka msemo unaitwa my Sunday best. My Sunday? Hello. Sasa ninaweza sema among hizi nguo mmevaa ni some of your best clothes. Why? Our Sunday? I hope you are getting what I'm teaching you. Sawa sawa. You cannot come here ujaoga for 2 weeks, Utasumbua imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utatutaabisha. No, you need to be clean physically. You need to be clean spiritually. Sawa sawa. Si tunajua yale mambo yanatuchafua rohoni. Those are things that we need to separate ourselves with. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua jambo ambalo unafanya linakuchafua kwenye roho, wachana nayo. Na kwa bahati mbaya ukijipata nayo, tubu mbele za Bwana akusafishe na damu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Because this is called the God's sanctuary. Praise the Lord. This is called the God's sanctuary. Haya ni madhabahu ya Bwana na si mahali pa kuleta uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sisi ni wanadamu, and that is why we have been given the grace of repentance. If you actually find yourself in a situation that is compromising, go to God in prayer and repentance. Akusamee, akusafishe, uje mbele zake ukiwa msa. Are we together? In another life labda ningekuwa mwalimu, ndio sababu naulizanga are we together? You cannot claim wewe ni kielelezo kizuri cha Mkristo ila maisha yako si safi. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza na kuambia tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. There are things you do hata ukiwa peke yako na hutawahi jua vile ilitoboka ikajulikana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Juzi nilienda Mombasa, nilikuwa na meeting na head teachers na principals wa area yangu yote. Na mimi ni mwenyeji wa Mtwapa kabisa. Mimi napenda Mtwapa juu huko ni kucheap. Utakula vitu hapo kwa barabara, bahari iko tu hapo. So nikaambiwa kuja nikupeleke mahali ambapo hakuna mtu atakuwa anakujua. Na mzee anaitwa Cheva. Twende kwa meeting huko. Unajua kuna mahali unakuanga shule tu mpenda amani. Hapa hakuna mtu anaweza kuwa ananijua. Kama mtu hapa. Alafu kidogo kidogo unapatana na mpenda amani wapi? So tuliingia kwa hoteli hivi, sasa zinaenda ni kibao, unajua nimekuja kama chairman, si mhubiri. Nikaitwa chairman. Nikarudisha nguvu zangu zote kwa nguvu. Nikasema Mungu hapa nisaidie. The place that I knew nobody would know me, the receptionist ni wa hapo kwetu. Bwana asifiwe. So usiseme uchafu wako umefichika. Kama ningelikuwa pale nimeenda na maneno yangu, hata singewahi jua ilijulikana aje huyu mzee anafanya vituko. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Juzi tu nimeenda nyumbani. Juzi nimeenda nyumbani. Nilikuwa na viongozi wa anti-corruption. Tukafanya mkutano, nikawasindikisha kuwapeleka lunch. Nikachelewa na kukaanza kunyesha na barabara za kwetu ni mbaya. Nikalala mahali kwa hoteli hapo kwa njia. Na penye unalala kwanza parking unaingizwa na huko ndani, hakuna mtu ananijua. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nikaambia bibi yangu hata sikuenda nyumbani, nililala mahali fulani. Si unaamka ukunywe chai ndio uendelee. Kutoka tu hivi nikakuta watu wa kwetu wako na meeting hapo. Chairman, kwani umetoka wapi hapa? Bwana Yesu asifiwe. What am I trying to say? If you are not clean spiritually, you will never know when you taint the other person. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikuambie, uchafu wangu utachafua mke wangu. Ukweli ama uongo? Uchafu wangu utawachafua nyinyi. Kama pastor wao ndio huyo na washirika wenyewe wako aje, na maybe hata hamuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. There is a time tulihubiriwa hapa na askofu. Ujumbe ulikuwa unaitwa "What will your sin cost me?" Unakumbuka? Dhambi yako wewe ama yangu itakugharimu nini? Because whatever you do, one way or the other, it is attached to me because you are my brother, you are my sister. Kuwa kielelezo kizuri cha ndugu zako kwa usafi. Praise the Lord. Both physically and spiritually. Hello. Unajua ukiwa msafi rohoni, unasikianga watu wanasema niko roho safi. Mwingine akasema ni kama nimekunywa omo nasikia nikiwa na roho safi sana. Sisemi hiyo. Ukiwa ndani ya roho yako uko na usafi, what does it mean?
Utanikwaza ukiwa msafi? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13. Nataka usikilize hii vizuri. Until I come. Until I do what? Devote yourself to the public reading of the scriptures, to preaching and to teaching. Tumepewa kazi. Wale ndugu ambao wanafaa kuwa kielelezo kwa ndugu wengine, uko na kazi. Mpaka Bwana aje, tumepewa jukumu. Bwana Yesu asifiwe. Until I come, ama mstari inasema hivi kwa Kiswahili, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye bidii katika kusoma. That is one. How many of us read the Bible, especially in the midst of the week, katikati ya wiki? Kama unasomanga Biblia, inua mkono. Na tusidanganyane. Haki hata kama usomangi, usione ubaya, unasomanga Biblia katikati ya wiki. Biblia inasema ufanye bidii kabla Bwana hajakuja. One of the things that you should do diligently is reading the word of the Lord. Praise the Lord. Maana hii neno ndio itakuelekeza, ndio itakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. The other thing that you are supposed to do diligently, Biblia imesema ni preaching. Bwana asifiwe. Kuhubiri. Kama LGM, kama sisi ya Lungalunga. When was the last time tulikuwa na crusade? Ni kitambo kidogo, si kweli? Hata wengine kuna watu wametujoin hapa hawajaiona crusade ya LGM. Si kweli? We need to preach the word of God. Not necessarily kwa crusade. But even when you meet with your friends, preach to them. Praise the Lord. Haina aibu kuambia mtu jambo ambalo wewe unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Watoto wengi wako hapa. Watoto wengi wako wapi? Wanaamini baba zao ndio wako na nguvu kabisa hii dunia. Ukiambia John G unaweza nichapa, hata atakushangaa sana. Bwana asifiwe. Mpenda amani. Mtu aambie huyu kijana unaona hapo ati anaweza kuchapa hata akiwa wakarete. Huyu jamaa anaamini wewe ndio ule mtu uko na nguvu kabisa hii dunia. Na ni ukweli. Hello. Praise the Lord. If you believe in it, then why are you afraid of teaching people about it? Si unaamini Yesu? Na mbona unaaibika kuitanishwa na yeye? Bwana Yesu asifiwe. It's about identity. It's about who you are. It's about what you believe in. It is that that you're supposed to tell the other person. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kuhusu mzee wa kwetu mmoja anaitwa Mbuli. Tulienda kuhubiria Mbuli akatuambia tukiwa wanarika, nyinyi kaeni hapo muongee. Mkichoka mtae. Maana hii kitu mnashinda mkiniambia. Kama ingekuwa mzuri, mngeficha mkule peke yenu. Mimi siku nilijua tumbako ni mzuri, nimewahi waitia. That was his statement. Lakini sisi kwa sababu ya upendo tulioko nao, kama unaaminia Yesu ni mzuri na ukweli ni kwamba uko naye moyoni, mbona usimwambie mwingine anaumia mahali? Unanielewa? So tunafaa kutia bidii hata kwa kuhubiri, na mwisho inatuambia kwa kufunza. Bwana Yesu asifiwe. And that is where we are even in church, where we should be taught that it is good to teach. Hello? Bwana Yesu asifiwe. We need to devote ourselves in reading the word, in preaching, and in teaching. 14, do not neglect your gift, which was given to you through a prophetic message when the body of elders laid their hands on you. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri hapo ndio niko na kesi kubwa na watu wengi hapa kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuelewane 100%. Hakuna mtu ana kipawa kwa hii nyumba. Halo, tunaelewana? Hakuna mtu ana nini? Hana kipawa. Si tunajuanga fulani ni wa praise and worship. Hiyo ni karama. Si ni kweli? Kuna watu hapa tunawaita waombezi. Hiyo ni karama. Kuna watu wamepewa karama ya kupeana, ya kutoa. Biblia inasema kuna zingine hata ya neno la hekima. Si ni kweli? Kuna wengine yeye hubambika tu wakati anaosha huku.
Kuna mwingine furaha yake ni akifanya follow up. Fulani hakuja, mtasalimia Mama Rose na umwambie next time akuje. Hiyo karama Biblia inasema do not neglect it. It is useful for the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wetu wamenyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wetu wamefanya nini? Wamenyamazia ile karama ambayo kwa kipawa ya kuwekelewa mikono na wazee na kwa message, a prophetic message was given to you. Do not neglect it. Nikumalizia namalizia. Bwana asifiwe. Be diligent in these matters. Give yourself wholly to them so that everyone may see your progress. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya ambayo nimewafunza, Biblia inasema uyafanye kwa bidii na ujitoe kabisa kabisa, ili kwamba kila mtu aone kudhibitika kwako na aone kuendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why do we need to see your progress? Bwana Yesu asifiwe. Because njia yako itanisaidia mimi, mwenendo wako utanisaidia mimi, imani yako, usafi wako utasaidia nani? Mimi. So be diligent in doing these matters and you give yourself fully to them. The last verse inasema hivi, mstari wa 16, watch your life and doctrine closely. Bwana asifiwe. Watch your life and doctrine closely. Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers. Sawa sawa. Yamwe. Watch your life. Maisha yako vile unaishi, yaangalie vizuri. Doctrine ni yale mambo umefunzwa na unajifunzanga. Yaangalie vizuri. Usiishi maisha mabaya ama ufunzwe na ujikubalie kujifunzwa mambo mabaya, yatakuaffect wewe na wale watu ambao utafunza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? This is for me and this is for you. Mstari wa kwanza ulituambia 16, if you point these things out to the brothers, you will be a good minister of Christ Jesus. Na mwisho inatuambia basi angalia maisha yako na mambo ambayo unayofunzwa, ili kwamba utaweza kujiokoa wewe na wale watu ambao wanakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimefanyika wa kukufunza hapa. I hope na wewe utaamka ufunze ndugu mwingine. Si ni kweli? Nikikufunza kitu kibaya hapa, wewe utafunza mwingine kibaya. So be careful. Ni nini pia unafunzwa? Maana walimu wa uongo wametokea na ni wengi siku hizi. Si ni kweli? Sio mnajua? Manabii wa uongo wamejaa, mafunzo ya kupotosha yamejaa. Utaambiwa mambo ushinde. Nilikuwa naambiwa wengine na my wife akiniambia, mtu alisema shetani alipotupwa alianguka ni Russia ama ni wapi? Ama ni Rome,
Alianguka kwa ile shimo haina mwisho, akatokelezea Russia.
akatokelezea Russia. Na hiyo bado ni doctrine na watu wanafunzwa na wanaamini, si ni kweli? So wewe imagine ukienda ukitoka hapo uende Russia ukapigana na shetani na umemwacha hapa hapa. Kitui hapa tu Kitui kwa kanisa yetu. Pastor amekuja tangu bishop akamuombea. Wameenda wametoa ngongo zile miiba miiba za shambani. Wakashika shetani wakamweka kwa gunia na wakamwekea hiyo miiba ndio adungwe na wakafunga. Hiyo ni doctrine mzuri. Wakikuja midweek service wakapata gunia imepasuka. Shetani alitoroka. Akaacha miiba wapi? Kanisani. Praise the Lord. Watch what you are being taught. Ukisikia chenye unafunzwa hakiandamani na maandiko, be very careful. Si ni sawa? Tunaishi nyakati mbaya ambazo hautajua ni nani alikutoa kwa imani ya Kristo akakuweka kwa imani ya Illuminati. Hautajua ni mtoto wako ama ni mama yako ama ni ndugu yako ama ni ule unayemuita rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Because life is very personal. Baba Kevin, hautaenda mbinguni na bibi yako. Trust you me. Ubibi na ubwana utaishia wapi? Ubaba na mtoto utaishia wapi? Life is very personal. Biblia imesema be very careful with your life and with the doctrine you are being taught. Watu wa Mungu tusipokuwa waangalifu, hata kwa Biblia tutafunzwa mambo ya kutupotosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wanafanya uganga, wanapiga ramli ili hali wameshika Biblia? Si wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia na kuwaambia hii story ndio mimi leo. Wakati mmoja nikiwa kijana nilikuwa na fly. There's a time I used to fly. Sawa sawa. Literally. Kanisa ilikuja kwetu teacher.
By the way, nilikuwa pastor nikiwa class 8. Ndio nilifanya pastor the first time. Na huyo mtu angeangalia aseme pale ndio mumeweka hiyo sijui tutaita ndingo kwa Kikamba, sijui tutaita hizo vinyango, thank you. Angekuja aseme si ameingia kwa mama yenu. Angalia aseme hiyo kinyango iko pale. Na hakuwa achukue kitu atoe, alikuwa anapanda anaenda anachukua. Si ati apande, anapanda na miguu. Eh? Na nikaangalia nikaona hiyo kitu ni nzuri. Naweza panda hapa hivyo, baba yetu wewe unacheza na vitu zingine. Unajua ujana pia uko na mama. So nikajiingiza kwa ile kitu with the whole of my heart. And before I knew it, I could fly. Shida ili happen siku mama alitoka Nairobi akakuta ushirika iko kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Have you ever been donated to the church? Nikaburuka my mama akiniona hapa, nikaenda kulandi kama pale, anaangalia tu. Akajua hata ni kuisha kameisha. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza nikiingia kwa nyumba akaniambia, ah, simama hapa. Chagua mambo mawili. Uende ukaishi huko ama urudi uachane na hii. Bwana Yesu asifiwe. And I had to choose wisely. Nikaacha kuburuka, siku hizi ninatembeanga. What am I telling you? Hata na nyinyi wazazi, you deserve to look at the kind of things your children are believing in. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto atawekwa kwa mambo na kwa kutojua ama kwa tamani, kwa kutamani aweze kubelong. Before you realize things are already bad. Let us be watchful of the life of our young ones. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaingizwa kwa ibada zisizofaa wakiwa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa tu zawadi, kitu kadogo, mkufu tu ama pete, ama hii ndio mkufu, ile mkono inaitangwa aje? Bango, si ni kweli? Kakitu kadogo, na zingine wanafunga kwa waist ama kwa mguu. Yeye anaona urembo, si ni kweli? Lakini haelewi amewekewa kifunguo ya roho zingine kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. If my mother had not, na my mama hakuwa ameokoka kabisa, aliangalia na jicho ya nyama akajua huyu nimeenda Nairobi juzi, sasa anaburuka. Bwana Yesu asifiwe. Na bali nilikuwa nimeanza kutoa hizo vitu, ningeziona, unaelewa? Ningeziona na ilikuwa vizuri. You see, it is good to be in control. You feel wewe ndio uko na, unanielewa? But I was getting lost. Bwana Yesu asifiwe. I don't know leo ningekuwa mtu wa aina gani kama ningeanza kushikashikana na vinyango at that early age, mtoto wa class 8. Bwana Yesu asifiwe. Would I be the same person I am today? No. Bwana Yesu asifiwe. We have a duty to care for what our wadogo wetu wanafanya na mambo wanapitia na vituko wanakuwa exposed to. Because ukweli ni huu, the world is harsh, the world is not favorable, the world is making them very vulnerable. Bwana wabariki, Mungu awainue. Simameni tuombe. Niliwaambia kuna Wakristo wavivu physically. Simameni tuombe. Simameni tuombe. Simameni tuombe. Asante. Praise the Lord. At a time like this, when actually inahitaji bidii kuishi vyema, Mungu atusaidie kwamba tukue kielelezo kwa wengine, si ni sawa? Ili na sisi tujivunie kuitwa wafanyikazi ama watumishi wazuri wa Kristo Yesu, kama vile maandiko imetuambia. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa rehema na fadhili zako. Wewe ni Mungu na hufananishwi na mwingine, na mbele zako tumejiweka tukisema sisi ni wana wako, sisi tunakiri kwamba ni watumishi wako. Kama sisi ni watumishi wema, wewe ndio unajua, na ndio ombi letu siku ya leo kwamba kwa vyovyote vile Bwana ukatuelekeze, ukatusaidie tukafanyike watumishi wema. Tunaishi ulimwenguni huu kufanya na kutimiza mapenzi yako, nayo tunaomba kuelekezwa na wewe na hekima yako ya kimbingu ikawe juu yetu, Bwana wa majeshi. Tusaidie tukawe vielelezi vizuri kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watu ambao wanaotutazama katika usafi, katika imani, katika matendo na mienendo, hata katika maisha na hata katika mambo yote ambayo maandiko yako imetufunza, ili kwamba nasi tukafanyike kama vile wewe unavyotamani. Yehova, hatuwezi pasipo na msaada wako.
Bwana, tuonyeshe njia, tupe sikio lisikialo, ewe Bwana, tupe jicho lionalo, ewe Mungu uishio milele. Tuache kuongozwa na kusikia kwa mwili ama kuona kwa macho ya nyama. Bwana wa mbinguni na Mungu wetu uliye juu, tusaidie kwa wema wako na kwa fadhili zako, kwamba sisi tutafanyika viongozi na kwamba tutafanyika vielelezo kwa wengine. Mahali tuko na udhaifu, ewe Mungu wa Israeli, tumekuomba ukatutie nguvu. Mahali tumelemewa, ewe Bwana wa majeshi, wewe ndiyo nguvu zetu. Ukatuinue, ukatuelekeze, ukatuonyeshe njia inayostahili, nasi tukakuishia, kwa sababu wewe ni Mungu. Tenda nasi kama ilivyo mapenzi yako, ukatubariki, ukatuinue na ukatutende wema. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe.